Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Allah ana address kwa watu wote. Tunarudi kule kule mwanzo wa maneno yetu, ya ayuhannasu, enyi watu. Kwa hiyo ni watu wote hapa wanasemeshwa. Kaifa takfuruna billahi, inakuwaje nyinyi mnamkufuru Allah, hamkubaliani naye, mnakwenda kinyume na maagizo yake. Kaifa, inakuwa kuwaje? Takfuruna billahi, mpaka nyinyi binadamu mkawa mnapingana na Allah, mnamkufuru Allah. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa nyinyi hapa duniani hamkuwepo, sawa sawa na kuwa mlikuwa wafu. Kuntum amwata, nyinyi mlikuwa wafu, bimaana hamkuwepo katika uwepo wa dunia hii. Fa ahyakum, Allah ndiye aliyekuumbeni akakufanyeni mpo mko hai, aliyekupeni uhai, hali ya kuwa hamkuwepo kabla ya uhai huu. Inakuwaje mnapingana naye? Inakuwaje hamfahamiani naye? Hii kukuleteni hapa ndo kosa kafanya? Kukuwa mnatumia neema zake mkakosa kumshukuru, hii ndo mnajiona nyinyi ndo waungwana, mnafanya sawa? Kaifa takfuruna billahi, inakujaje nyinyi binadamu mumkufuru Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa hamkuwepo, yeye ndo akakuleteni kwenye uhai huu. Thumma yumitukum, kisha baada ya uhai huu mlionao muna hakika mtakufa. Thumma, kisha baada ya huu uhai mlionao, yumitukum, atakufisheni. Mnamkufuru vipi ambaye kakuandalieni kifo, na kifo ndo njia ya kurudia kwake? Muna ujasiri gani? Thumma, kesha hii kufa, baada ya uhai huu kufa sio mwisho wa safari. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni tena baadaye. Thumma ilaihi turjaun, kuhuishwa mara ya pili baada ya kifo, hiyo ndo maana yake, ndo mnarudia kwake. Thumma, kesha, ilaihi turjaun, kwake Allah nyote mtarudi. Huyo aliyekuandaeni akakuleteni hapa kwenye uso wa ardhi, mkanufaika na vilivyopo hapa ambavyo vyote ni vyake. Hapa atakuondoeni kwa kifo, halafu atakufufueni, na kukufufueni baada ya kifo ndo njia ya kurudia kwake, mtakwenda kuonana naye. Inakuwaje mumkufuru? Inakuwaje mpingane naye? Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ameumba kwa ajili yenu. Khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu, au amekuumbieni Allah, ma fil ardi jamia, vitu vyote vilivyopo hapa ardhini. Ardhi tunasema yetu, tukichimba vitu tunasema migodi yetu, bahari yetu, mipaka yetu, wanyama wetu, mbuga zetu, mashamba yetu, kila kitu nasema chetu, kwa sababu sisi ndo makhalifa, sisi ndo tulopewa uwezo wa tasarufi ya vitu vilivyopo juu ya ardhi. Halafu aliyetuwekea hivi tunamkufuru, hatukubaliani naye. Ina mechi kweli? Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum, kakuumbieni, ma fil ardi jamia, vitu vyote vilivyopo ardhini ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya mtihani wenu wa muda mfupi sana wa miaka mtakayokuwepo hapa duniani. Thumma stawa ila samai, baada ya kukuandalieni vilivyopo ardhini, mwenyewe akastawi kwa utawala wake huko juu mbinguni, akaelekea mbinguni, akayafanya na ya mbinguni nayo. Fasawahunna sab'a samawatin, akaziweka mbingu saba juu yenu. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye Allah ni mjuzi juu ya kila kitu, anajua kila kitu, hamwezi kumficha jambo wala hamwezi kumshinda kwenye jambo.
Lolote lile.